Kidogo tuangazie kwa uchache kuhusiana na performance za vilabu vyetu katika michuano ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Kwa kiufupi, sasa hivi tunavyo vilabu vinne katika hatua za makundi ya Confederation Cup, vipo vilabu viwili, Singida Black Stars na Azam Football Club, na katika CAF Champions League ni Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Sasa hii ina show vitu viwili au vitatu vikubwa ambavyo vina akisi mwelekeo wa mpira wetu hasa kwa Tanzania. Jambo la kwanza kabisa, tayari CAF ishaanza kuifikiria mara mbili mara tatu ligi kuu ya Tanzania. Kwa sababu gani? Inapofikia kipindi nchi karibia tatu au mbili au moja kuingiza vilabu vyake vyote vinavyoshiriki michuano ya CAF katika hatua za makundi, hiyo ni jambo kubwa sana. Kwamba nyuma alikuwa wanasema ligi ya Tanzania bora na ameipa mpaka namba 4 ikaenda namba 5 sasa hivi, na hata kama akishusha akipeka namba 6 namba ngapi, lakini sasa hivi pia inawashawishi zaidi wao kuipandisha zaidi. Kwa sababu gani? Ni hii sio fluke. Yaani kama wamesema ligi ya Tanzania bora sio msimu huu, tangu msimu uliopita ligi ya Tanzania ipo katika top 5, basi yani wanamaanisha hii kuingia katika vilabu vinne kuingia katika hatua za makundi pia sio fluke, sio dharura, yani imeakisi ubora wa ligi. Na hivyo tunahitaji consistency, yani mwendelezo wa kufanya vizuri zaidi katika misimu mingi na kuingiza vilabu vingi zaidi katika hatua za makundi, ili katika mwakilishi wa CAF Champions League tuwe na mwendelezo bora zaidi. Na mimi kwa upande wangu natamani zaidi vilabu vyote hivi vitoke katika hatua hii viingie katika robo finali, viweke rekodi zaidi, na ikiwezekana ingie nusu finali, na kule mmoja aingie hata finali mmoja au wawili wote aingie finali, na huku na aingie mmoja au finali au wawili finali, hata ikifika nusu finali wote sio mbaya, ni hatua kubwa sana, lakini hii inamaanisha kuwa soka letu linapanda. Hivyo ni kuwa natamani siku moja, alikuwa naomba siku moja wachezaji wa Tanzania ambao wanacheza katika vilabu hivi basi wajifunze kutoka mapro ambao wanacheza katika vilabu hivi. Hivyo wakijifunza, wakiona umuhimu wa kujifunza, na hata wale wanaekaa benchi, hata ukikaa benchi, yani kukaa benchi kwenye ni klabu ya Yanga au Simba inakupa uelekeo tosha kuwa wewe ni sub, lakini ni mzuri mpaka umekaa benchi. Ukienda kwenye vilabu vingine unaanza. Kwa hiyo wanaweza wakajifunza na tukapata timu ya taifa bora, sio bora tu jina, tukapata timu ya taifa bora na kukamfanya kocha wa timu ya taifa kupata na selection nzuri ya vilabu kupelekea katika michuano ya CAF inayokuja na kujiandaa katika tournament tofauti tofauti za FIFA. Hivyo wachezaji wa Tanzania watakuwa wajifunze kutokana na vilabu hivi. Na mwisho kabisa nawapa hongera vilabu vyote ambavyo vimefanikiwa katika kuingia hatua hii ya makundi, na nawatakia maandalizi mema kuelekea katika michuano hiyo. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.